Zangu.
Are you good?
Very good, very fine.
Umependeza.
Nashukuru sana, ni lazima hiyo.
Ni lazima.
Yaani hiyo ni muhimu kwa mwanamke yote mjini.
We.
Lazima upendeze, mengine utajua huko.
Mengine utajua kwa.
Wewe riziki iko mguuni.
Okay, sawa. Bwana, tuanze kwanza. Mwezi huu wa 12 tumeona congratulations zimekuwa nyingi sana. Tumeona Juma kaposti, Mama Mary akavaa joho. Mama Mary, ulikuwa unasoma?
Kwani nyie mjui mimi nasomaga?
Ah, Mama Mary tulikuwa hatujui.
Nimehitimu. Mbona mimi wanachuo wenzangu wengi nakutana nao Elements, nakutana nao Kidimbwi, I met them at Maison and everywhere.
We. Okay. Mama Mary alikuwa anasomea nini?
Kula bata na kuishi na watu.
Kwa umehitimu?
Nimehitimu matatizo, nimehitimu na degree ya kutokukaa vibaya, na masters ya kuishi na watu, na PhD ya kukwazwa na kuwakwaza back.
Okay. Okay.
That is experience na nahisi nahitaji jua. Kwa lazima ni we, maisha ni elimu tosha, ni shule.
Okay. Kwa zile comments za mashabiki zako ambao wanasema asome nini wewe bwana, huyu amesomea tu kuchamba watu, zinakwenda ni aje?
Wako sawa, sasa unataka kuwajibu nini? Wako sawa na wakasomea kuchamba watu kama rahisi.
Okay.
Kuna watu ukiwachamba wanalia wanajaza beseni.
Uh-huh.
Hivi unajua hiyo ni shule?
Eh.
Mimi hapa ndo mwalimu wao na kilanja mkuu. Yaani kuna mtu nikiwaninga nikitajaga tu nikiingia live mtu akwambia Gigy jana we meet we had a fight, please usinitaje kwenye live yako.
Uh-huh.
So you know like I'm me, so wewe hujui hapo tena tumehitimu ya.
Okay. Hawamjui Gigy yukoje. Sawa.
Hawataki kunijua sana.
Sawa. Gigy, mimi natamani kujua kitu kimoja. Nakumbuka juzi umeposti kwenye Insta story yako ukiwa unazungumzia wamama, watu wazima ambao unakutana nao kwenye sehemu za starehe.
Ndio watu wazima ovyo.
Ni nani ambaye umekutana naye kafikia hatua ukaamua kumsema?
Hata hawajulikani wewe naye, unafikiri wana majina wote.
Ehe.
Unakuta tu mtu mjui, lakini yani ukimwangalia unaona kabisa yule ni mzee. Yaani umri wa mamangu. Lakini vivazi alivyovaa kama Gigy Money, anavyo act na yeye, anawakonyeza watoto wadogo. Unakuta mtu ana matongotongo akikonyeza vina binya, vina minya. Sasa kama usitulie nyumbani ukalea familia. Unajua watu hawajui, tuthamini wadudu na wanyama. Ukijiona umri umeenda, weka tu nyumbani, pata haja kubwa, kunya, usaidie mende waishi.
Okay.
You know, you just come as to kumaliza breeze, unamaliza pumzi. Club watu wanahitajika peace kali, watoto wadogo, wasichana kama sisi.
Kama Gigy. Aha.
Watu kujifananisha mimi na huyo mama namuongelea.
Ah ah.
Umemuona makunyanzi?
Sijamuona shoga yangu.
Ukipuliza poda inapukutika pu.
We.
Uf. So like kuna umri wa kula bata, kuna umri wa kumuomba kurudi kwa Mungu.
Aha.
Kuna umri ukijiona hutaki kuzeeka na una hela basi. Maana uzee ni upo, niliumba Mungu. Kama hutaki kuzeeka bishana na Mungu, na hiyo ni hela sasa. Surgery, mambo kunyosha ngozi, Zari unakuwa Zarina fulani, watoto wakubwa, ila ukitembea sasa boyfriend wako kumbe mwanae.
Eh. Okay. So speaking of that, ukimaanisha kuna wasanii wengi ambao wameshakuwa wazee ila surgery ndio zinafanya wanaonekana watoto.
Ni vizuri kama wamefanya hivyo hapo unahisi wewe pia. Ni vizuri sana kwa sababu mimi sijui. Na wapongeza sana.
Ah.
Kwa sababu nisikwambie ukweli au nisikwambie uongo. Ku keep up na sanaa, ku keep up na fame. Inabidi pia mashabiki nyinyi hapo nyinyi mtu thamini, mtu support, mtu heshimu sana. Umaarufu ni kazi, kuvaa nywele mpya.
Okay.
Sijui nikitokea watu watanionaje. Kuna mtu atoka kiteketeke na kilemba, bibi ana habari, Mwajuma utamwamini, Mwantumu utamwamini. Aogi. Ila mimi nikinuka hata kwa hata kama nimeoga bro, ni stress kwa Instagram, you know. So you need to respect the OGs. Watu heshimu tu.
Okay. Sawa.
Gigy Money, unaozungumziaje uzinduzi wa album ya Jux na pia ukaribu wako na Jux?
Ndio uzungumzaji na ndo naingia wewe naye.
Ukaribu wako na Jux.
Tukitoka tufanye na interview. Ukaribu wangu ni pambe, nampigia muda wote na utaka kuliko mpenzi wake. Yeah, friend with benefits.
We.
Jux is OG, is a man, is sweet.
Sawa, Mama Mary, mimi nilitegemea leo kumuona Cray umekuja naye.
Nimekuja naye ndo kanishusha kaenda.
Yuko wapi? Ah.
Yaani sikize niwaambie, msikariri maisha.
Okay.
Maisha yanaenda 23, huu mwezi wa mwisho. Life inaenda kubadilika zaidi. Yaani huyu Gigy ni mpya na vingi vinakuja. Tegemea yajayo. Mama Mike Zenzo Belesi na ndondokea naogopa. Utanipa rich.
Pole, pole, pole.
Maana midomo mingine haipigi mswaki Mike zenu.
Ehe. Pole. Shusheni maiki chini jamani. Mama Mary akashasema maiki zetu midomo wengine tunaowaona.
Nisaidieni haraka niondoke pia.
Ah, peke yake msema. Sawa, Mama Mary, mimi natamani kufahamu kitu kimoja. Inakuchukua muda gani kuanza kuzungumzia watu? Ni kwamba ukishakutana na mtu na yaani ukishakutana naye au
Sekunde. Hi? Mimi hata wewe ukitaka nikuchambe sekunde. Yaani sikufikiri. No, I'm a mindset. My mindset is fast. And me, I can read people.
Okay.
They can read me because I mean I act like crazy, but I'm very smart person. You need to know that.
Naweza kudili na dunia. Unamjua mane wewe? So umesikia? Yaani naweza kudili na mtu aliongea, kudili na wewe, kudili na kila mtu. At the same time. Kudili na mtoto, kudili na mabwana, kudili na mababa zenu, kudili na kila mtu na mama zetu pia. So it's like it's creativity, it's Mungu.
Aha.
Kuna wasanii walioaswa na kuna Mungu aliowachagua, ndo sisi. Tuimbe, tusiimbe, tujambe, tunye, tukojoe, si tupo tu, tutaishi na mtaendelea kutuona mpaka tufe.
Mpo duniani. Okay.
Yeah.
Sasa hivi unatembea na mabouncer, sasa hivi naona bouncer yuko pembeni pale.
Na muda uniruhusu kuwepo. Yaani hapo kimruhusu anakutia ngumi, nimwambie.
Wasema Gigy
Nimwambie kuonyesha kama mimi ni bodyguard.
Tumekuchangia hapa.
Money sasa hivi anavimba na mabouncer sasa hivi, ana hela sana.
Nguo zako zenyewe zimekuchangia. Uone nguo zako zilivyokupiga zinakusomea. Eti nitakuchangia.
Gigi.
Akikunyanyua bega wewe huna maisha. Kesho Muhimbili.
Hana. Okay, sawa. Gigi, mimi natamani kufahamu kitu hichi hapa. Tumeona kuna posti ya mzazi mwenzio ameongeza mke wa pili.
Yupi? Wow, jamani maisha haya.
Ehe, neno lako hapa kati. Maisha yamekuwa mazuri.
Mimi neno wangu nahusika vipi?
Unampa hata pongezi Gigi.
Ya nini sasa?
Ya kuongeza mke wa pili.
Hapana, nitampongeza kitu maila huduma. Hizo za kwake.
Unataka kutuambia mpaka sasa hivi hakuna huduma yoyote anaitoa?
Yaani sasa usiingie kwenye maisha yangu. Mimi I'm okay, sijai kuomba child support.
Okay.
Wanawake tuloweza. Kuna watoto wa mjini afu kuna sisi wenye mji.
Ehe.
Sio umeelewa? Wao wanaokuja ndio mtoto wa mjini umekuja.
Eh.
Sisi wenye mji hatuna habari za kuomba child support tena.
Aha. Aha.
Anasapotiwa na wanaume walioweza.
Okay. Okay.
Unamjua matajiri na waishi na mimi. Kina Johnny Jote wale.
Okay.
Navaa tu mawigi na maana mwanangu anaishi maisha magumu.
Okay.
Hata wewe utanipiga makofi.
Ah, ndugu yangu.
No, my daughter, she's very okay. Hahitaji daddy, anaye daddy. Ila kuhusu child support, she don't want to. I support her so much, I beg.
Okay.
Na amehitimu juzi juzi kama mimi maila kana kavaa jondo, maana mimi nilitafuta.
We.
Kanizidi. Yeah, so waoane.
Kwa Maira kavaa joo naye ndo akatafuta joo.
Jibu lako ni kwamba waoane na nampongeza sana na wanawake wote ni heri hiyo. Si mke wa pili wao?
Eh,
Heri, ila mimi siolewi.
uone.
Hivyo.
Ah, Mama Maira bwana.
Mimi Kristo ndo yangu kanisani afu ni milele. Milele, I can't do milele thing right now.
Ah ah.
Milele thing should wait for me.
Ah ah.
I have to enjoy my life and my weeks for me.
Ah ah.
Kusuka nywele tano kumpikia mtu uji and malaria yake yao yangu nehi jaogi.
Ah ah.
Let's enjoy, I'm too young for marriage, yo.
Sawa, Mama Maira, mimi natamani utoe maoni yako kwenye hili hapa. Kuna watu walimwattack sana Hamisa kuhusiana walikuwa wanamzungumzia kuhusiana na mtoto baba na nini na nini.
Kuhusu kabla hujaniuliza swali sitaki kujua. Mimi ni chawa Hamisa.
Hapana.
Mimi ni umeniona mimi ushaniona Hamisa ni vipi?
Maoni yako.
Mimi ni shoga yangu tu kama wasanii wengine.
Okay.
Yaani wewe upo.
Maisha ya mtu babu.
Yaani kwa sababu ya wewe mwenyewe unalea mtoto peke yako.
Sijui siri ya mama. Mama ndo anamjua baba. Mimi mwenyewe mwanangu ana baba sita. Na wote wanatuma huduma na uambii kitu.
We.
So you don't have question, bye.
Ehe.